Mbali ikiwa katika msimu wa makala ya kombe la dunia, makala 22 ya mchezo ambapo mechi mbalimbali zimeweza kusakatwa, japo tumeona kwamba kabati zimeweza kuangushwa na mende hapo. Je, katika siku za hivi karibuni tumeona vijana wa timu ya Argentina wakaibishwa na Saudi Arabia, vile vile Mjerumani akalabuliwa na hii ni tofiki makala ambayo yamekuwa yamehisia ama yameweza kuibua hisia mseto katika nyanja hasa wapenzi wa michezo. Maanake hawakuweza kutarajia kama timu kama Ujerumani, Argentina ikiwa na mchezaji mwenye makeke, mchezaji wa aina yake, mchezaji mwenye tajriba kubwa, namzungumzia Lionel Messi, vile vile kuweza kulabuliwa ama kuongoza wenzake kuweza kupewa kichapo akiwa pamoja na Angel Di Maria. Lakini leo hii tuko katika uga huu ambapo tutakuwa kuletea kipindi cha Cheche za Spoti tukiangazia masuala ya riadha hususan na bingwa wa mbio za mita 100 katika bara la Afrika na vile vile humu nchini. Nazungumzia Ferdinand Omanyala ambaye tutakuwa tunafanya kusema naye katika uga huu akaweza kutuambia safari yake iko namna gani, yeye ni yepi ambaye anatarajia. Na mwanzo kabla kuweza kuangaza kuzamia masuala hayo, hebu kwanza niweze kujua Ferdinand Omanyala yuko namna gani. Ferdinand Omanyala, karibu TV47.
Asante sana.
Aha.
Yeah, nashukuru.
Kwanza kwa sasa hivi tuangalie kidogo kombe la dunia, maanake unajua kwamba japo unakimbia riadha lakini najua kwamba soka pia unaifahamu.
Ah, kidogo kidogo tu.
Ehe.
Kidogo kidogo.
Unashabikia timu gani katika kombe la dunia?
Ah, niko nyuma Brazil, nataka kuona watachezaje kesho sasa.
Aha.
Yeah.
Mbona Brazil? Mbona mimi tumetumai kwamba utasema timu ambayo iko inatokea katika bara la Afrika.
Ah, kila msee ako na mapenzi yake, so mi pia niko na yangu.
Aha. Ehe.
Yeah.
Maybe kwa faida ya mtazamaji, mbona ukachagua timu ya Brazil?
Ah, napenda vile wanacheza kutoka kitambo.
Mhm.
Nakumbuka tukiwatch World Cup, I think ilikuwa 2004 if I'm not wrong.
Mhm.
Nilikuwa naona hawa walikuwa wanacheza poa sana, ile enzi za Ronaldinho, Ronaldo walikuwa wanacheza fiti sana, so nikasema hawa si kila time wakiwa pale World Cup niko nyuma yao.
Mhm. Naam. Mhm.
Ndio.
Lakini tumeona kwamba hivi majuzi timu ambazo zilizo na upato mkubwa, nazungumzia Ujerumani, nazungumzia Argentina, hata vile vile Ubelgiji japo kapata ushindi mwembamba hapo jana dhidi ya Canada, lakini unapata kwamba timu ambazo zinatarajiwa kufanya vizuri matokeo ni duni. Je, ni kwa matayarisho yake kuwa kisawasawa ama kwa mtazamo wako pia Brazil ambao tarajia hapo kesho kufanya majambo iweze kuangushwa?
Kitu naweza sema kutangulia si kufika jamaa.
Aha.
So huwezi judge na game za kwanza.
Mhm.
Najua hii si ka EPL ati game ikishameisha.
Mhm.
Bado kuna ma pool games and then ndo tuende quarter final. So tusijudge mapema.
Mhm. Kwa hivyo bado.
Tusianze kusherehekea mapema unajua.
Aha. Aha.
Bado safari ni mrefu bana.
Aha.
Ndio.
Kwa hivyo una imani kwamba Brazil huenda akabeba taji hili iwapo ataanza amejipanga kisa.
Kabisa kabisa kabisa. Acha tuone watachezaje kesho.
Aha.
Ndio.
Mechi ya kesho ndio huenda ikapeana.
Tutajua itakuwaje sasa kwenda mbele.
Aha.
But vile nimesema huwezi judge na game ya kwanza.
Aha. Aha.
Yeah.
Kwa hivyo tupete mechi ya pili. Na kwamba unajua kwamba Omanyala, japo kwamba umezamia masuala ya riadha. Hii katika makala haya ya 22 ya kombe la dunia. Mechi ya kwanza ukipiga sare ama upoteze, you know kwamba pia inafanya nafasi yako inakuwa finyu kuweza kufuzu katika hatua nyingine.
Haijalishi, bora wakiwin game zingine si wanaingia quarter final.
Aha. Kweli?
Ndio, so wacha tungoje tuone vile inaenda. Hii ni wiki ya kwanza tu.
Kwa hivyo mhm.
Ndio.
Kwa wale ambao wameweza kubanduliwa ama wale ambao wamepoteza mechi zao za kwanza bado wana nafasi nyingine.
Kutangulia si kufika.
Ehe.
Ndio.
Cha muhimu waweze kurekebisha makosa yao alafu wasonge mbele.
Kabisa kabisa. Unajua kuanguka ndo kujua makosa.
Ehe.
Usipoanguka huwezi jua, utaendelea kusherekea alafu utapatwa off guard utandikwe mbaya sana. So kuanguka ndo kujua makosa, hapo makocha watakuja warekebishe, ma players wajue wenyewe hakuna timu rahisi hapa.
Kweli. Mhm.
Watajua kila timu ni noma. So wakikuja tena game next watakuwa wamejipanga vilivyo sasa.
Mhm.
Ndio.
Kabla kuanza masuala ya riadha, iwapo mwana Brazil ambao umesema kwamba unaishabikia aanze vibaya pia aweze kusuasua ateleze, utabadilisha mtazamo, angalia timu nyingine, maanake unajua kwamba japo umesafiri na Brazil, lakini huenda Brazil asifike finali.
Hapana. Ah, tutajua ikifika hapo.
Eh, kwa hivyo iwapo hatafika pale unabadilisha.
Tutajua. Tutajua tu.
Ehe.
Tuache tuko nyuma yao.
Ehe.
Tusonge nao.
Tarajia kwamba utasema gani, lakini si neno. Na kwa hivyo sasa hivi Ferdinand, unaona kwamba tumeweza katika safari yako tumeangalia makala tofauti tofauti ambayo umeweza kushiriki. Nazungumzia Oregon, nazungumzia Birmingham. Sasa hivi najua kwamba unazidi kusuka kupasha misuli moto kwa minajili ya makala yajayo. Nazungumzia Diamond League pamoja na World Championship. Sijui umejipangaje kwa faida ya watazamaji na wapenzi wa riadha hususan mashabiki wako ambao wanakutazama sasa hivi.
Sasa ni kupeleka mambo polepole cause bado tuko na 5 months of preparation.
Kweli?
Cause next year sifanyi indoors.
Mhm.
Indoors ni zile 60 meters, so hizo sikimbii.
Mhm.
So my next big race itakuwa kuanzia April kwenda mpaka August, mpaka September.
Naam.
So sahii ni yani polepole tu tunatengeneza tu mambo polepole, tunahakikisha endurance iko sawa, strength iko sawa, tukisonga ikifika Januari hapo Ndo tutaanza kufanya a lot of speed work. Sasa tu ni ku make sure mwili iko fit, mwili iko inajikumbusha, ina stay kuwa mimi ni athlete, inabaki hapo, muscle memory ibaki kwa sawa.
Maana unapata kwamba wapo wengi wasema kwamba Omanyala alikuwa ametupania kuandikisha rekodi fulani katika makala iliyopita, lakini mambo ya kwenda jinsi alivyotarajia. Sijui unazungumziaje swala hili? Maanake wengi walijua kwamba baada ya kutamba hususan kule Oregon na vile vile kule Birmingham na vile mkaweza kufanya vizuri kule Mauritius vile vile. Sijui unazungumziaje swala hili na ni yapi ambayo tunatarajia hususan katika muda wako wa kihistoria katika bara la Afrika?
Hizo tumezikimbia, tumeachana nazo. Sasa hiyo ni historia tu.
Naam.
So mimi siwezi dwell on the past. Sasa hii tunaangalia mbele. Tutaendelea kuperform vizuri ama tunatalegea. So sasa hii ni kuhakikisha kwa nimejimaintain vizuri, nime maintain your fitness, nime maintain your speed. Tukifika next year tuko na goals. Nataka kuvunja African record next year, nataka kuwin Diamond League trophy, nataka kuwin World Championships. So hizo ni very big achievements nataka ku have. So sasa siwezi angalia vitu nimeachieve, hizo tumeshasahau. Hiyo tushaachia watu wengine wa celebrate, but sisi tunaendelea mbele. Tuna maintain focus na tuhakikisha kwamba hizo vikombe zote zitarudi.
Kumbuka kwamba tumezungumzia swala la autism ambayo nimeona kwamba katika lugha ya Kimombo wanasema kwamba giving back to the society. Tumeona kwamba Omanyala umeweza kushirikiana na washikadau mbalimbali kuhakikisha kwamba pia unafaa wale binadamu ama wanamichezo ambao pia wana hitilafu ama kidogo kusema kwamba kimaumbile. Sijui unazungumziaje swala hili, maana nimeona kwamba kuna mpango ambao unapania kufanya tarehe 27 kama sijakosea.
Ndio. So tarehe 27 tuko na Autism Marathon. Ni mara ya kwanza tunaifanya Kenya.
Naam.
It's something that hatujaifanya Kenya. So unajua watu wako na autism kidogo wako na shida communication, growth yao si as fast as sisi wenye tuko normal. So tunataka kuleta hiyo marathon ikuwe kama ku give back to the society, ku make sure that these people are acceptable in the society, kuhakikisha pia kwa hao watu wana feel tuko kuna watu wanatujali. So hiyo ndo essence ya hii marathon na tuna urge so many people wakam. Tutakuwa pale Nyayo Stadium kutoka saa 1 asubuhi. So wakikuja tu support, waingie kwa www.autismmarathon.or.ke wafanye registration, wakuje pia tu support tukiendeleza hii initiative. Ndio.
Sijui ni kipi kilichokusukuma kuhakikisha kwamba unaangalia hizi binadamu ambao wanapitia haya masaibu ya autism?
Nime take it personal kwa afya. Nimefanya marathon ya heart and cancer because pia heart and cancer inamaliza watu wengi. Unajua hiyo ni magonjwa yenye haijalishi wewe ni mtu uko na pesa kiasi gani, ni ugonjwa yenye mtu yote anaweza pata. So mimi nimetake hiyo initiative kutumia jina yangu, kutumia hiyo influence niko nayo ku make sure that hizi diseases tuna fight, tunazifight, tuna make sure kama tunaweza ziprevent, tunaweza ziprevent. Kama tunaweza pata cure pia tunaweza pata cure. Kama tunaweza pata wafadhili watadonate zile machines zinasaidia kwa hizi hospitali zetu za Kenya, pia itakuwa poa.
Naam.
So that's why nimekuja kwa Heart and Cancer. Nimefanya Heart and Cancer Marathon Kisumu.
Kweli?
Tumekuja sasa tumekuja tumerealize pia autism itakuwa poa. So ndo tumekuja kufanya autism marathon. Yeah.
Kwa kweli kabisa Omanyala ulivyosema, na vile vile mwanariadha ambaye umeweza kuibuka hususan katika mbio za masafa mafupi ambayo watu wengi hawakutarajia. Tumeona kwamba kuna suala zima la wachezaji ama wanariadha kutumia dawa za kutitimua misuli, na hizi imeweza kupoza ndoto za wachezaji wengi ama wanariadha wengi. Sijui unazungumzaje swala hili na ni wito upi ambao ungependa kuweza kuambia kizazi kijacho?
Unajua kwanza ningependa kuambia Wakenya kwa usione mtu amepatikana mara ya kwanza ukaanza kujudge. Because unajua doping is a wide topic. So mtu anaweza kula kitu, anaweza kula chakula ipatikane kumbe alikula chakula si poa. Mwingine anaweza enda kufanya, anaweza anguka mahali adungwe sindano ya kumtibu kumbe. So before to judge, tunafaa kurealize, tunafaa kupata explanation ya athlete fulani ama mchezaji fulani. So tusikuwa wa kwanza kujudge, tusikuwa haraka kujudge, una understand?
Naam.
So but wale wanafanya hii kitu kujua na waomba, yani inatuharibia, unaona? Inatuharibia kama Kenya.
Kweli.
Inafanya tunawekwa kwa spotlight, inafanya tunaonekana wabaya kwa vile kwa hiyo the small percentage that is doing that. But mimi tunaweza urge athletes ni hii game haina shortcut. Hii game haina shortcut. So ni either you work hard ama you work hard. Hakuna option nyingine. So hata tukisema ati unaenda kutumia madawa zitakusaidia.
Kweli.
Utang'ara leo, kesho uko chini, kesho kutwa umepata depression, kesho ingine hizo ma side effects za hiyo madawa zinarudi back to you. So tunapenda ku urge athletes ni tutumie shortcuts. Tukue tu tuadhibike yani.
Kwa hivyo siri ni nini? Maanake pasi kutumia hizi dawa za kututumia misuli, tufanye nini kabla ili kuhakikisha kwamba hatuwezi kuwa wepesi kushawishika kutumia dawa hizi?
Tujikaze tu mazoezini.
Aha.
Tufanye tu work hard na tukue patient.
Aha.
Hii game haitaki shortcut. Shortcut ni the long cuts. Shortcuts is the long way yani. Because ukitumia shortcuts unapata at the end of the day umetumia a lot of money, umetumia a lot of energy, umetumia a lot of yani vitu mingi unaweza pamoja, but ukisema ukuje tu kiwanja uchape zoezi, work hard, utoke hapo umeachieve kitu unataka kuachieve.
Naam.
Itakuwa poa hivyo badala ya kuenda kutumia shortcuts.
Omanyala, tumeona kwamba hivi majuzi baada ya waziri mpya wa michezo, namzungumzia Ababu Namwamba, kuchukua usukani, marekebisho kabambe japo ya kwa manufaa ya wachezaji, tumeona kwamba pia katika ulingo wa soka mambo yanakuwa kisawasawa. Katika pitapita zangu nikakuona kwamba pia kuna wakati mmoja umeweza kumtembelea Bwana Ababu Namwamba. Sijui ni yepi ambayo mlifanya kuzungumza hususan kuhusiana na masuala ya riadha, masafa mafupi na taifa letu la Kenya kwa faida yao.
Kwanza Ababu ameprove kuwa mtu mpoa sana vile tumeinteract naye. He's a very good CS.
Naam.
So aliniita tukakaa chini tukaongea about Tulipatana Standard Marathon, akasema ni muone kwa ofisi day fulani, so akaniambia, akatuma one of the PAs akaniambia anataka kuona, so mimi nikasema tatokea.
Oh, kwa kweli yeye alikuita? Asante. Aha.
So nikakuja, nilikuwa pia na ma objectives zangu nilikuwa nataka tufanye. So through the CS, which is the government, tunakam kukam na ma initiatives za kudevelop sprinters in Kenya, na ako very open to the discussions tuli have. So hivi karibuni mtaona matokeo zitakuwa, tutakuwa na development ya sprinters, and I believe in the next 5-10 years at industry of sprinters. That's my dream. Kukwe tuna kila mwaka kunakuwa na mtu, kunakuwa na Omanyala mwingine, si ati nikuwe peke yangu alafu after 10 years hakuna mtu tena, tukuwe na break ya karibu 6 years ndio tena mwingine atokee. Hiyo staki. Nataka at least tukue a sprinting nation na get. So hiyo ndio kitu tunajaribu kufanya na the new CS, na ameprove kuwa mtu mpoa. Alafu unajua pia mimi naenda gold 2024 Paris, so nilimurge at least anisupport kwa hiyo safari.
Naam.
Ndio.
Akasema kwamba yuko tayari kukupatia msaada wote ule.
Kabisa, ako tayari kabisa.
Aha. Mtazamaji, kumbuka kwamba iwapo unajiunga nasi mwanzo huu, kumbuka kwamba ni runinga ya TV47, kipindi hewani Cheche za Spoti. Tuko katika uga wa Kasarani ambapo tunafanya kuchanganua na kudadavua masuala tofauti tofauti ya michezo, tukiwa na bingwa hapa Ferdinand Omanyala. Omanyala ameweza kuzungumzia swala la Ababu Namwamba ambao ameweza kukutana kuhakikisha kwamba wanaweka mikakati kabambe kwa faida ya wanariadha wa Ibukavu, wale ambao huenda pia wana ndoto ya kuweza kushiriki katika mbio za masafa mafupi, japo wanashangaa mwelekeo ni upi. Nimeona kwamba Bwana Omanyala, kuna kikosi hapa nimeona nyuma yangu kwa ambapo kinafanya pia kujitayarisha kana kwamba wanafanya kuiga nyayo za kwako. Sijui wazo hili lilikuja vipi kabla kuweza kuanzisha kikosi ambacho pia kinafanya mazoezi ya mbio za masafa mafupi na masafa marefu katika uga huu?
So nikianza nilikuwa peke yangu, mimi na best yangu anaitwa Dennis Nyongesa na huyu coach niko naye sahii.
Kweli?
So tukigrow tuliopata so many requests za athletes wakitaka kujoin kamp yetu. So tukasema mkuwe mnakuja tu, so long as unaweza afford kufika hapa, tuta hiyo vitu vingine tutajua, because hii camp hatulipishi, hatulipishi cause tunataka, cause watu wengi hawajiwezi.
Kweli? Kweli?
Unaona? Kila mtu anajaribu kutafuta hapa na pale. So ndio maana tukaanzisha Sprint Achievers. Sprint Achievers ni club inataka kukuza so many sprinters, inataka kukuza sprinters kutoka chini. The only problem tuna face ni financial, because unapata msee anaishi mahali kaa Githurai, au jamaa ana fare, ana hata pesa ya lunch.
Aha.
So ukikuja umchapishe zoezi kaa hii, arudi madishi, hiyo ni kaa kufanya slim possible, unajua.
Kweli?
Huyu mtu ata gain because ana lose a lot but atake in anything.
Aha.
So tunataka in future tukuwe na camp yetu, hata kama tuta rent nyumba mahali tuweke hao sprinters pamoja, wakuwe wanakuja wana train Kasarani wanarudi home.
Aha. Aha. Aha.
So ikuwe kaa camp. So tuna take care of everything.
Mhm.
So hapo ndo pali government sasa itaingilia, hapo ndo pali Ministry of Sports itaingilia, alafu watatusupport. Wakitusupport hivyo tutakuwa na hiyo cycle at least. Mimi nikiretire kuna mtu mwingine atakuja, ikuwe cycle at least. So hivyo ndo development ya Sprint Achievers. Bado ni changa, lakini tunaona watu wanajikaza.
Kwa hivyo ina maana kwamba iwapo Omanyala siku za usoni hivi aweze kuangiga daluga ama sema kwamba retirement kwa kustaafu katika masuala ya riadha, yupo Omanyala ambaye unafanya kuwasuka ama ambao wanaozidi kuwalea kwamba watakuja waweze kuingia katika nyadhifa zako.
Ndio. Wako wengi sana tunawakuza, wana follow the footsteps, wana follow program inafanya. So tunajua ita take time, ni patience tu wanahitaji, because ni sport ita take time, because una take time for muscle maturity, but sooner or later watakam, wataiva, Na watapelekwa pale wakimbie poa. Ndio.
Kwa hivyo nimeona kwamba pia tumeona katika pitapita kwangu nikaona kwamba wanasema kwamba Omanyala pia amekuwa mshawishi mkubwa ama katika lugha ya Kimombo wanasema kwamba the influencer kwa wachezaji na vile vile mashabiki wengi na vile vile hususan wale ambao wanapenda masuala ya michezo. Sijui hili lilikupata vipi na je, baada ya kuwa the sports sijui whatever influencer. Unajua nikisema hivyo utaielewa vizuri.
Naielewa.
Utaweza izungumziaje?
Yeah. Sports Influencer of the Year nilipata hiyo award because mi si athlete tu.
Yeah.
Na interact na different people, artists.
Manake nishangaa mbona wasimtaje mtu mwingine pale, kuna wanariadha ni wengi na vile vile wachezaji wengi kama kina Eliud Kipchoge ambao pia wameweza kutamba, lakini ikakuja akasema kwamba ni Ferdinand Omanyala.
Mi ni mtu si interact na athletes peke yake.
Kweli?
Mi natafuta, nikikutana natafuta ushawishi kutoka kwa watu wengi sana. So long as we ni msee na look up to, we ni msee naweza come for advice. Sijilimit kwa athletics peke yake.
Naam.
Utanipata niko huko na waimbaji, unanipata huko niko na wachezaji wa football, wachezaji wa rugby. So hiyo at least kukaa kwa hiyo environment, ku encourage each other about this sport ni kitu napenda sana.
Naam.
Alafu mimi ni msee napenda kuwa msocial, unaona.
Kweli?
So sitakaa na vitu zangu.
Aha.
Nikisucceed sitataka kukaa peke yangu. Nitataka kuspread hiyo idea kwa so many people around. That's why wakanisema huyu jamaa ako sawa, acha tumpe hiyo award.
Aha.
Yeah, of which na appreciate sana.
Kweli?
Ndio.
Unahisi sawa sawa?
Ah, kabisa bana. Na ni mwaka wangu ya pili professional.
Aha.
So na imagine mwaka ya 10 sasa itakuwaje? Na imagine sasa tutakuwa tumedevelop hii country as far as sports is concerned to the next level.
Hey. Naam.
That's my dream. Yeah.
Mtazamaji, amekuwa Ferdinand Omanyala ambaye ni bingwa wa bara Afrika mbio za masafa mafupi, nazungumzia mbio za mita 100. Ameweza kutamba vile vile katika mbio za kupokezana vijiti 4x100 mita. Katika makala hayo wakaweza kuibuka mabingwa. Kwa hivyo ni mchezaji na vile vile ni mwanariadha tajika hususan katika karne hii ama bara la Afrika na dunia nzima, manake najua kwamba ana ndoto huku mbeleni kuweza kuvunja rekodi yake Usain Bolt, raia wa Jamaica ambaye alitamba sana. Japo kaniambia kwamba Omanyala aliniambia kwamba your role model ni Blake, Yohan Blake.
Yes.
Blake aliweka rekodi ngapi ambayo unasema kwamba huenda unapania kuvunja rekodi ama kuifikia rekodi hiyo?
Ako na personal best ya 969.
969.
So tunataka kwenda, yes.
969 na huko 967.
977.
977 kunradhi.
Yeah. So nataka tuivunje next season. Hiyo ndo target. Kukuja the second fastest man in history. Hiyo ndo target yetu ya next year.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo sasa hivi unapofanya mazoezi, maanake naona kwamba unaamka asubuhi, unazunguka, unafanya mazoezi pale. Ni minajili kuvunja ile rekodi ya Yohan Blake ya 966 669.
969. 69, yeah.
Aha.
Hiyo ndo tunataka kuitoa. Tuingie hapo namba 2, alafu tukishafika namba 2 twende mzito anaitwa Usain Bolt.
Usain Bolt.
Yake sasa tukae hapo juu ya table.
Aha.
Ndio.
Naona kwamba una imani kweli kweli na inawezekana.
Hakuna kitu ngumu hii dunia.
Ala.
So long as ni kitu imewekwa na binadamu, binadamu mwingine anaivunja.
Naam. Kwa hivyo una imani kwamba hiyo rekodi ambayo imewekwa na Yohan Blake pamoja na Usain Bolt ni vitu vya muda lakini
Hiyo haitakaa. Haitakaa. Tutafika Olympics kazi vitu zote zimelala. So Olympics itakuwa tu kuconfirm, kuwin hiyo title, alafu baadaye sasa nianze kufikiria retirement.
Kila la heri Ferdinand Omanyala ambaye amekuwa anatuambia kwamba unavyoona anavyoongea kwa kweli ana ukakamavu na ana imani. Kwa hivyo mazoezi anayofanya ni dhihirisho kutosha kwamba wakati ambapo ataingia kwenye makala ama mashindano haya atakuwa anafanya vizuri na vile vile kupeperusha bendera ya taifa la Kenya katika hadhi yake, manake taifa la Kenya kwa mara mingi ama kwa muda mrefu limefahamika katika mbio za masafa marefu, mafupi, lakini mafupi haya yamekuja hivi majuzi. Lakini anavyofanya Omanyala katika makala tofauti tofauti, tumeona kwamba taifa la Kenya pia lina wachezaji ama wanariadha ambao wanaweza fanya vizuri katika makala haya. Nitakuwa namshirikisha vile vile mkufunzi wake Ferdinand Omanyala aweze kutuambia pia safari yake iko namna gani, anahisi namna gani anavyozidi kumsuka ama kumnoa, kumtia makali bingwa huyu katika makala haya.
Nini?
After hizi venye sawa
I think
Na mtazamaji, nitakuwa kama nilivyokuwa nimekuahidi kwamba najiunga naye mkufunzi wake Ferdinand Omanyala anaitwa Duncan Ayemba, vile vile akaweza kutuambia ni yapi ambao wanatarajia, maana yake unajua kwamba msimu uliopita ama makala iliyopita huenda walikuwa na matarajio ambayo huenda wao kuyafikiria, lakini sasa hivi wanazidi kufanya mazoezi kuhakikisha kwamba makala yajayo chini ya miezi 5 ijayo watakuwa wanafanya vizuri. Duncan, karibu sana TV47.
Asante sana.
Napata kwamba makala iliyopita mlifanya jinsi mlivyofanya, matokeo yalikuwa ya kuridhisha, hadhi ya taifa la Kenya ikaweza kuonekana. Wakati huu sijui matarajio yapi?
Wakati huu tumetarajia kuvunja rekodi kama yani matarajio yetu ni yale yale tu. Tunaendelea kutrainia kuvunja rekodi. So kwa hivyo tunaendelea kutia bidii angalau tuwezeshe kuweka standards za juu compared to last year. Yes.
Kwa faida ya mtazamaji na wapenzi wa riadha, siri ni nini katika mbio za masafa mafupi?
Siri ni kuchapa mazoezi. Hakuna kulegeza. Ni ile tusieke ni kama sisi wana Kenya ni watu wa kukimbia masafa marefu peke yake. Tunaweza. Ni mazoezi tu na kuchapa hii mazoezi na kabisa na tutafaulu. Hakuna siri nyingine, ni mazoezi tu.
Dansa, navyoona kwamba najua kwamba una tajriba katika masuala ya riadha. Swala la utumiaji wa dawa za kututumia misuli, ungependa kuambia nini wachezaji na wanariadha?
Madawa tuache kabisa. Wale wanatumia madawa tafadhali haitusaidii. Ni wewe mwenyewe unajaribia maisha yako baadaye ya kuchapa mazoezi. Tena madawa yanafanya mwili ya mtu inaharibika. Kwa hivyo si champion kabisa. Sitarajii watu watumie madawa.
Na sijui ni jambo lipi ambalo husukuma ama wafanyao wachezaji ama wanariadha kuingia katika masuala ya mihadara ya kutumia dawa za kututuma misuli?
Watu wanatafuta njia ya mikato. Mara mingi badala ya kutia bidii watu wanatafuta vile atapata pesa haraka. Hiyo ni ngumu. Fanya mazoezi, wachana na mambo mengi. Yes.
Tukimalizia, mashabiki wa Omanyala ungependa kuambia nini na ni yapi ambao watarajie?
Omanyala anaendea record. Kwa hivyo saa hii round hii Omanyala ako tayari, ameamua kutia bidii zaidi. Ni ile tu last year kulikuwa na hitches hapa kule hapa kule, ndio ilifanya hatungetoboa kabisa, lakini mwaka huu tumeanza mzuri, tarajie mema. Tunaendea rekodi kabisa.
Shukrani sana. Amekuwa mkufunzi wake Ferdinand Omanyala, anamzungumzia Duncan Ayemba ambaye amesema kwamba wameweza kujisuka kisawasawa kwa minajili ya makala yajayo, na vile vile kumbuka kwamba makala ya Paris mwaka 2024 anasema kwamba pia Omanyala ameweza kudhihirisha kwamba atakuwa anaendea dhahabu na kuvunja rekodi mbalimbali. Hayo tunamtakia kila laheri kama TV47 na kikosi chetu cha Cheche za Spoti michezoni. Nilikuwa najiunga naye bingwa Papi akaweza kutueleza anahisi namna gani matayarisho yaliyopita, wewe ukaweza kutuambia pia wewe unahisi namna gani, maana tumeona kwamba umeanza mazoezi pale kujiweka kisawasawa kwa minajili pia kuweza kufuata nyayo zake Ferdinand Omanyala. Anza na jina alafu tuambie wewe ndoto yako ni ipi?
Oh, mimi naitwa Roger Souma na mimi ni training partner wa Fadi.
Tazama kule.
Na Fadi ametuonyesha njia. Already ametuonyesha kuna uwezekano pia Mkenya anaweza fika kule na afanye kazi nzuri. So tumekuwa tukitrain na Fadi kuanzia 2017 na mimi nilikuwa na mashida hapa na pale, nika drop kidogo, lakini hii season nimerudi na nina matumaini kwamba nitaweza kufika mahali ambapo nataka kufika, kwa sababu mi mbio yangu ni tofauti. Yeye anafanya 100 meters na 200, mi nafanya 400.
400.
So
Kwa hivyo unamaanisha kwamba wewe unakimbia mzunguko mmoja uwanjani?
yeah.
Ala, una gasi ya kukimbia wewe mzunguko mmoja?
Ni training tu. Usipo train huwezi fika.
Kwa hivyo siri ni nini kwa wale ambao wanakimbia mzunguko mmoja ama mita 400?
Mita 400 kuna vitu vingi ambavyo tunafaa tuweke kwa line. Kitu ya kwanza tunahitaji speed, tunahitaji endurance na tunahitaji strength. Hizo vitu zote lazima ukuwe umetrainia nzuri. Zote zikuwe at par.
At par.
So usipofanya hivyo, tuseme for example uko na speed, endurance na umekosa strength, utafika mahali ikulemee, lakini ukiwa na zote uko sawa.
Shukrani kabisa mtazamaji, amekuwa jina kidogo limetoka.
Roger Souma.
Roger Zouma ambaye pia anazidi kunoa makali amefanya zoezi naye Ferdinand Omanyala katika uga huu wa Kasarani kwa minajili tu ya kujisuka kujiweka kisawasawa katika makala tofauti tofauti yajayo. Kutoka katika uga huu mtazamaji, itakuwa tunafanya kukamilisha kipindi chetu cha Cheche za Spoti. Naitwa Lucky Riano. Tukutane tena viwanjani katika makala ya Kombe la Dunia. Zidi kutizama. Ila punguza kale gap, alafu anapata mwenye anahama pia aenda ongeza. Bro, ukisha.